Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa K Mziwanda, hii ni Mbengo TV. E bana, mambo yamekuwa mengi sana alafu muda wenyewe ni mchache sana sana sana. Mama Dangote watu wamekuwa wakimpa lawama nyingi sana, na mimi ni moja kati ya mtu ambaye naweza pia kumlaumu katika issue ambayo imetokea. Kama ningepewa nafasi ya kumshauri Mama Dangote, basi ningemshauri kwamba kuna wakati inabidi afikiri kwamba maisha ni bora kuliko kitu chengine chochote. Amani, hususan amani ya moyo, ni bora kuliko kitu chengine chochote. Nilishazungumza hapo awali, pia nilizungumza pia na Mbengo TV kuhusiana na issue ya Mama Diamond pamoja na Mzee Abduli pamoja na huyo baba mwingine ambaye ni Mzee Nyange. Mimi swali langu ni moja. Mama Dangote alizungumza kwamba Mzee Abduli alikataa mimba. Sasa mtu ambaye amekataa mimba aliilea vipi? Swali la msingi. Na kwa nini akubali Mzee Abduli atoe jina la Nasibu wakati anajua kabisa sio ubini wake? Swali la pili. Swali langu la tatu, Mama Dangote kama Mama Dangote, why hakumpa taarifa Diamond Platnumz enzi za udogo wake? Amekuja kutoa taarifa sasa hivi ambapo Diamond ni mkubwa, ana maisha yake, ana maisha mazuri. Mimi naamini kitu kimoja, laiti kama Diamond Platnumz angekuwa ni mtu wa kawaida kama sisi tu, kama sisi, basi amini hichi ambacho nakwambia, basi Mama Diamond haya yote yasingetokea. Watu wangeendelea kuamini kwamba Mzee Abduli ni mzee, ni baba wa Diamond na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna wakati inabidi tufikiri sisi tu kiloo tu ya binadamu kwamba pesa zisituchanganye, umaarufu usituchanganye, mitandao isituchanganye. Mama Diamond ni mtu mzima, ni mama ambaye ana familia na natamani kuona lolote kutoka kwa Diamond. Diamond usilikwepe hili. Hili swala la Mzee Abduli litaisha kama Diamond atazungumza chochote kile. Aidha tuthibitishie kwamba ni kweli alikuwa anafahamu kwamba Mzee Abduli sio babake, na kama alikuwa anafahamu, why alikuwa anamtupia lawama zote hizi ambazo tulikuwa tukiziona, baba hajanilea, baba hajanisupport, baba anajifanyaje? Why alikuwa anatupia hizi lawama wakati alikuwa anafahamu kwamba si babake, ni baba mlezi ambaye alimlea na kumsupport kwenye maisha yake. Kama hakumsupport kifedha Diamond Platnumz, aidha kumpeleka shule, basi athamini hata ile mama yake mzazi kulelewa ile mimba na mwisho wa siku kutokea mtoto yeye ambaye sasa hivi ni kioo cha jamii, watu wengi wanamfuatilia. Nikija kwa Mzee Nyange, watu wengi wamekuwa wakijitokeza, kuna wakina bibi yake sijui Nyange, sijui kuna nani, yani mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo swala hili litakaa clear kama Diamond Platnumz atazungumza chochote. Nitashangaa sana kumuona Diamond akisema ni kweli nilikuwa nafahamu Mzee Abduli sio baba yangu. Swali letu kama Wakemia, kama Watanzania litabaki sehemu moja tu. Kama kweli ulikuwa unafahamu sio baba yako mzazi, why ulikuwa unamshutumu mtu ambaye hahusiki na ujauzito wako? Why ulikuwa ukimshutumu? Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna maswali haya, tutakuwa tuna maswali mengi. Na kama ni baba yako mzazi, why umwekee kinyongo cha namna hiyo? Yaani ni kosa gani kubwa ambalo mzee alilikosea mpaka mwisho wa siku yanakuja kutokea haya? Je, Mzee Abduli aliua? Mzee, yaani hakuna kosa ambalo mzazi anaweza akalikosea ambalo halina msamaha. Mimi naamini mzazi huaga hakosei, mzazi anasahau, na mzazi anaposahau anatakiwa kukumbushwa kwa busara na hekima. Mama Diamond na Mama Dangote kuna muda anatakiwa atumie hekima, akili na busara katika kufanya maamuzi. Haijalishi atafanya maamuzi ya namna gani, haijalishi atafanya maamuzi ya kawaida, haijalishi atafanya maamuzi magumu, ila unapoitwa mama una play part kubwa sana kwenye familia. Unaweza ukaishusha, unaweza ukaipandisha. Kwa hiyo ifikie mahali pesa isiwe sehemu ya sisi kuonekana tuna roho mbaya. Siwaambii watu wawe wapuuzi, lakini unapoendekeza sana pesa ama umaarufu ama kitu chengine chochote ambacho kinakutoa kwenye hali ya ubinadamu, basi unaweza kufanya chochote, hata kuua unaweza, lakini ukiweka ule ubinadamu basi kuna hali fulani. Kwa hiyo mimi swali langu ni moja kwa Diamond Platnumz. Je, alikuwa anafahamu Mzee Abduli sio baba yake? Na kama alikuwa anafahamu, kwa nini alikuwa akimtupia lawama zote wakati alikuwa anafahamu Mzee Abduli sio baba yake? Mwanadada kutoka Kenya, Tanasha, ambaye ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, alitua Bongo na mambo yakawa mengi sana, stories zikawa nyingi sana, kila mtu alikuwa anazungumza lake. Labda Tanasha amekuja kwa nia ya kuua Issue ya Mzee Abduli na Mzee Nyange na nini, mambo ni mengi. Mimi ukiniuliza kwa nini Tanasha amekuja Tanzania, takwambia amemleta Naseeb Junior, lakini pia nitakonusha kutokana na yeye mwenyewe Tanasha alishai kuzungumza kwenye moja kati ya interview yake kwamba hawezi kumleta mtoto Tanzania, labda amlete mfanyakazi wake, yeye hawezi kuja Tanzania. Sasa maswali ni mengi sana kwa watu kutokana hapa katikati kumekuwa na issue nyingi sana kuhusiana na familia ya Mzee Abduli, ubini wa Diamond Platnumz na nini, kwamba Diamond Platnumz sio mtoto halali wa Mzee Abduli. Watu wakazungumza mengi. Watu wengine wameenda mbali na kusema kwamba ujio wa Tanasha umekuja kuua issue ya Mzee Abduli, lakini kwa mimi, kwenye mtazamo wangu ni kwamba Tanasha kama Tanasha hana uwezo wa aina yoyote kuiua issue ya Mzee Abdul, kwa sababu ukimwangalia Tanasha sio mtu wa maskendo kama watu wengine ambavyo wanafikiria. Ninavyomtazama Tanasha hana nguvu ile kubwa ya ushawishi wa watu kama tunavyoona kwa wanawake wengine wa Diamond. Mfano Zari the Boss Lady, labda at least angeenda Wema Sepetu hata Madale pale, ndio at least tungeona hiyo changamoto. Lakini mambo ni mengi, watu wamekuwa wakizungumza kwamba ujio wake umekuja kuua issue ya Mzee Abduli. Niwaambie kitu kimoja, issue ya Mzee Abduli ni issue ya kifamilia, ni issue ambayo iko serious na vitu ambavyo watu wengi wanavifikiria. Issue ya Tanasha Donna kuja Tanzania, inawezekana pia upande wa WCB wameamua kumleta Tanasha kutokana na kuja kuvuruga vuruga hii ili kututoa kwenye reli, lakini sisi tunawahakikishia kwamba hatutoki kwenye reli. Yaani hatuwezi tukatoka kwenye reli kwa sababu ya Tanasha. Hatuwezi kutoka. Bado tutabaki pale pale, hapa Nyange, hapa Mzee Abduli. Yaani tunaishi humo, lakini mkisema mtutoe kwenye reli kwa sababu ya Tanasha, hicho kitu hakiwezekani kwa sababu Tanasha mwenyewe hana huo upepo wa kuiondoa issue ya Mzee Abduli kwenye reli. Kwa hiyo inawezekana pia ni mawazo yao wenyewe, walikaa wakapanga wakaona issue ya Mzee Abduli bwana imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo wakaona, kwa sababu tunajua familia ya WCB ni familia fulani hivi ambayo kiukweli imejijenga kwenye mazingira hayo, familia ya kiki anytime, familia ya matukio anytime. Sio sisi tunatengenezea matukio, wao wenyewe. Na inawezekana pia wao wenyewe labda waliamua, kwa sababu najaribu kujiuliza kwa nini wa Tanasha Donna asije mwezi wa 12? Kwa nini asije mwezi wa 11? Kwa nini kaja mwezi wa kwanza? Afu amekuja hapa nyuma kuna tukio ambalo linaendelea kwenye familia. Kwa hiyo tumeizoea familia ya WCB kwamba ni familia ya makikikiki, maskendo skendo, mavurugu mechi. Ni watu ambao kiukweli kama ni TV basi wao ni remote, wameweza kuicontrol mitandao. Lakini kuna kiki ambazo ama kuna matukio ambayo yakitokea sometimes wewe mwenyewe unabidi ujiulize. Kuna tukio ukilifanya linaipandisha familia, alafu kuna tukio ukilifanya linaishusha familia. Kwa mfano issue ya Mzee Abduli na Mama Dangote ni moja kati ya tukio kiukweli ukilitazama kiubinadamu na kihaki, tukio limeenda kuishusha familia yake, na ndio imeenda kudhihirisha kabisa kwamba familia ile ina magumashi mengi mengi sana. Swali jingine kuhusiana na Tanasha kuja na mtoto wake Tanzania, maswali pia yamekuwa mengi. Why Diamond Platnumz hamjamwalika labda Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto na nini? Story pia zimekuwa nyingi sana. Watu wameenda mbali na kusema Diamond Platnumz amekuwa akimtenga Dylan. Lakini mimi kama K Mziwanda, kama mkemia ambaye naamini kwenye uzazi, naamini katika ubaba, kama Diamond Platnumz anaamini Dylan ni mtoto wake na naamini atakuwa anaamini hivyo, basi ampe haki sawa kama anavyopewa, kama wanazopewa watoto wengine, kama wakina Tiffah, kama wakina Nilan, kama wakina Naseeb Junior na nini hivyo. Kwa hiyo Diamond pia inabidi aangalie, kuna muda hutakiwi kufanya maamuzi kwa mashindikizo ya watu. Yaani Diamond, watu wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond mama yake amekuwa akimpelekesha sana, mama yake amekuwa akimuendesha sana. Lakini kama Diamond yeye ni mtu mzima, anajitambua, ana akili zake timamu, anajua kwamba mimi ni baba wa watoto wanne, basi anatakiwa asimame kama baba pasipo kuwa na shindikizo la mtu mwingine yoyote, aidha ni mama, aidha ni dada, aidha ni nani, asimame kwa upande wake kama baba, ili mwisho wa siku asije kuleta matabaka katika familia za watoto, kwa sababu watoto wanakuwa na watakuja kukutana. Kwa hiyo mimi kama mkemia, kama K Mziwanda, kwanza watu wasiamini kwamba issue ya Tanasha kudondoka Bongo imekuja kuua issue ya Mzee Abduli. Issue ya Mzee Abduli haiwezi kufa kirahisi rahisi, sisi wakemia bado tunayo. Yaani Tanasha ajue kabisa hana nyota hiyo ya kuua kiki ya Mzee Abduli. Labda Zari the boss lady at least, Labda na Wema kidogo, lakini mtu ambaye anaweza kuipotesha kupoteza kiki hii, kupoteza issue ya Mzee Abduli, ambao mimi binafsi yangu siamini kama ni kiki, ni jambo la kifamilia na mimi nalichukulia serious sana. Binafsi yangu napenda kuwaomba Watanzania waamini kwamba Tanasha hana uwezo wa kuwa issue ya Mzee Abdul, kwa sababu Tanasha mwenyewe hana huo upepo. Upepo huo anao Zari peke yake. Yaani kibongo bongo. Kwa mfano angetua Zari hapo upepo ungebadilika, tungekuwa tuna story ya Zari kalala wapi, watoto wamefanyaje na nini, mambo angekuwa mengi.